Huyo ni mwanachama na shabiki wa Young Africans, amekuja na nyundo na ameiandika kabisa, tunapiga kichwani. Nyundo kama la kueleweka, ni nyundo likubwa kweli kweli kama ambavyo umeliona. Kaka kwema?
Kwema kiongozi, vipi hali?
Safi, unatokea wapi?
Mimi natokea tawi langu Tandale kwa Mtogole, ni mwanachama wa Young Africans, naitwa Salum Abdalla aka unaweza ukaniita Mdoli Yanga.
Mdoli Yanga.
Mdoli wa Yanga.
Ndo hili kichwa hili analivaga hivi.
Yeah, ndo hili Yeah.
Sasa hii nyundo ulokuja nayo ni yenyewe ama kuna imetengenezwa kwa namna gani?
Sasa kama unataka kujua yenyewe au sio yenyewe, usiniulize, wewe sema nipige kichwani. Kwa sababu sisi leo tunapiga kichwani.
Mimi nataka ujaribu kupiga kichwani kwangu.
Kichwani kwako.
Director, hebu mchukue, akipiga nione ninavyouma.
Bana. Director, siku zote marehemu anakuwaga mbishi. Mimi nakwambia siku zote marehemu anakuwaga mbishi.
Mimi nataka kupiga kichwani.
Na kwa nini marehemu anakuwa mbishi? Tumesema tunapiga kichwani, lakini kuna watu wamejibu, lakini hatujawalenga wao. Sisi tunapiga kichwani kwa sababu leo tuna jambo letu, tunapiga kichwani. Lakini wamejibu wao. Mimi natumaini itakuwa ndo wao kwamba leo sisi tunawapiga kichwani. Ndio hilo tu.
Wamekuandalieni vichwa, mpo tayari kuvipokea?
Vichwa gani vya kuku au?
Si mlivyovitaka?
Sisi tunapiga kichwani, hatujataka kichwa. Sisi tumesema tunapiga kichwani.
Ndio kichwa hicho mnakitaka?
Tunapiga kichwani. Hivi wewe ushawahi kuomba hela la mkeo ya kusuka?
Ndio.
Anaenda kusuka wapi?
Kichwani.
Kichwani. Sasa na sisi tunaenda kupiga kichwani.
Ndio kichwa hicho.
Sisi tunaenda kupiga kichwani.
Na ukitizama tamasha leo jinsi lilivyo, wengi wanasema mbona kama kumepoa, watu hawapo.
Watu hawapo, ina maana kwamba alosema yeye watu hawapo, yeye ipo wapi?
Kaja kufanya ushushushu, kachunguza kachunguza katembea.
Sasa huyo ni shushushu, kwa sababu unamzungumzia ni shushushu, ni kazi yake ya shushushu. Kwa sababu kwamba hata ikiwa nyeupe hii anakwambia hii nyeusi.
Lakini si kweli
Leo mimi nakuahidi, umeona hii? Saa hizi saa 8 kasoro. Yaani mpaka saa 10 hapa uwanja wa pili wa uwanja wa Uhuru unajaa. Na tushaongea na Ally Kamwe, ameongea na GSM kwamba inakuja TV kubwa hapa, inafungwa uwanja huu hapa, uwanja wa Uhuru.
Kwamba hapa tusubirie kidogo, mnajaza kwa Mkapa, mnajaza na Uhuru.
Yote kama tulivyofanya mwaka jana, na leo tunarudia tena hilo hilo kwamba
Simba walifana sana. Sasa sijui nyewe itakuwaje, au hujaliona tamasha lao?
Tamasha lao nimeliona na Limefana kiasi chao, kwa sababu kwanza tiketi wameuza miezi 6.
Lilifana halijafana?
Kuanzia mechi ya Berkane na kuanzia ya Simba Day watu wameingia, yaliyakuwa wenyewe wamezungumza kwamba tiketi wameuza siku 2, sio kweli. Tiketi ambazo walioingia kwenye walonunua kwenye mechi ya Berkane ndo zile zingine walizotumia. Sasa hii leo hii hawa ndugu zetu Makolo wanatulisha sisi matango poli. Sisi ni watu wazima tunafahamu. Umeelewa? Ukiwa wanasema vipi, ukiwa muongo usiwe msaulifu.
Ukiwa muongo usiwe
Usiwe msaulifu, kwa sababu walitutangazia kabisa kama wajaingia kwenye mechi ya fainali na Berkane, kadi zile tiketi zile zile wataingia katika Simba Day.
Kwa hiyo nataka kuniambia tamasha la Simba lilifana kwa sababu tiketi zilinunuliwa miezi 6 nyuma.
Iliuzwa miezi 6, sio zilinunuliwa miezi nani? Ziliuzwa takriban miezi 6 mpaka siku ya tamasha. Walijifanya eti kuweka sold out. Baadaye siku ya mechi wamefungua, watu wakawa wananunua tiketi. Hiyo tunawaeleza, tunawapiga kichwani.
Kumbe kuna siri kubwa.
Siri ipo. Kuna siri kubwa.
Kwa hiyo hii nyundo ni kwa ajili pia ya tarehe 16 kuwatandika kichwani.
Sasa umenikumbusha tarehe 16. Ngoja nikueleze basi. Tarehe 16 tunakutana na Makolo mara 6. Umeelewa? Tunawafunga tena
Tunawafunga ngapi?
Goli 6.
Tarehe 16.
Tarehe 16 tunakutana nao mara 6 na tunawafunga Mara 6 na goli 6.
mara 6. Kaka, mnajiweza kiasi hicho?
Sasa baba, unauliza jasho kwa pani?
Wamesajili namna ile?
Kuna Musa Bala Conte.
Wenzako wana Nabi kama
Kuna Ekua pale. Kuna mtoto anatema kushoto nafikia kulia.
Unasemaje?
Alafu kuna mtoto mmoja anaitwa Clement Mzize Walidi. Ule mwili wake una zahanati she.
Mwili wa nani huo?
Walidi Mzize, mwili una zahanati mwilini.
Una zahanati. Unamaanisha nini?
Yaani kwamba kuumia umii.
Yeye anakiwasha tu.
Anakiwasha muda wote, muda wote anautaka. Katika mechi ya Simba na Yanga huwaga anaingiaga sabu afu nakuta matokeo yake.
Kwani ngoja, nakumbuka mechi iliyoisha Mzize Pacome ndo aliwaka. Safari hii kuna maingizo mengi mapya. Wewe unamtabiria nani tarehe 16 kuumiza Simba?
Sasa kwamba Pacome na Mzize wao waliwaka, kuna watu tumewasajili kwa niaba ya kuwasha kibiriti. Wao waliwaka kwamba tumeagiza kibiriti kingine ambacho kuna Musa Bala Conte, kuna Ekua.
Yaani wao watu watoto kwa Kimakonde wanasema wale wanayoha.
Unasema?
Wanayoha.
Umemaanisha nini hapo?
Wanajua.
Wanayoha wanajua.
Wanajua sana.
Umetisha ndugu yangu.
Haina shida.
Tukutane baada ya mechi.
Sasa tena baada ya mechi tunawapiga wa jamaa kwanza.
Unaenda kuimba Amanda na mwenye lisahau.
Nasemaje? Hawa tunawapiga.
Zuchu yupo.
Zuchu tena mwenye mpira wake tena.
Amanda.
Bana wewe. Bana, tusimalize uondo.
Haina shida baadaye bwana.
Siku zote kunapoliwa ndio kunapotolewa vyombo. Tusimalize uondo.
Sawa kaka, baadaye.
Haina shida.